Ajabu wale mnaotafuta wachumba, unaweza kuolewa na kijana akajaokoka, na ukikabahatisha utajuta, kakikubeba utasema mwenyewe. Ukibahatisha pia wewe baba kabinti ambacho akajaokoka, tatamani kukikimbia kitanda. Kwa maana huwa na tumama huwa tunasema, siku moja tukiwa chuoni tuliulizwa nani ana redio nyumbani? Mwalimu anatuuliza, mzee Mtasingwa wa Bukoba akauliza nani ana redio nyumbani? Sasa tulikuwa hatuna redio nyumbani, tukanyamaza kimya. Akauliza tena nani ana redio nyumbani? Tukanyamaza kimya. Naambia wapendwa, ina maana nyinyi hamna redio? Walinyosha sio wawili tu. Akauliza una redio gani? Mwingine akasema Sony. Ila akauliza tena wewe una redio gani? Akasema sio International. Akasema hizo sio redio. Nani ana redio nyumbani? Baadaye akabadilisha swali, nani ameoa? Tukanyosha mkono. Wakaambia hizo ndio redio. Mwanamke ni redio nyumbani. Tafuta wewe unashughulika na mwandishi wa habari unaye nyumbani. Wa mama nikwambie ni redio tosha. Wanajua kila mambo ya mitaani. Waulize. Ukikaa kidogo anakuambia baba una habari leo fulani amefanya hivi, amefanya, umejuaje? Kanacheka. Kwa hiyo afadhali ubahatishe redio iliyookoka kuliko redio isiyookoka. Utajuta mwenyewe kwa jina la Yesu. Utashangaa. Yuda alikuwa hajaokoka lakini yuko ndani. Ni mwanafunzi kati ya watu 12. Anainua safari kwenda kwa makuhani, watu wenye dini, wapagani. Anakwenda kusemaje? Alikwenda kufanya nini?
Nao waliposikia walifurahi,
Mafarisayo na makuhani waliposikia kwamba kuna mtu mmoja kutoka katika kundi la Yesu amekuja, walifanya nini?
wakaahidi kumpa fedha.
Walifurahi mpaka wakaahidi kumpa nini? Fedha.
Akatafuta njia ya kumsaliti
Alipoahidiwa fedha, akaanza kutafuta njia za kumsaliti Yesu
wakati wa kufaa.
wakati unaofaa. Kwa hiyo kuna watu ambao wamejiingiza kwenye makundi ya makanisa, lakini wanaongozwa na mwili, wala hawajaokoka, wala Roho Mtakatifu hayuko ndani yao. Utawatambuaje? Utawatambua kwa matendo yao. Wala si ajabu. Kuna watu ambao wanaomba sana, wanafunga sana, lakini ndani yao wala Roho wa Mungu hayumo ndani yao. Utawatambuaje? Matendo yao. Huwezi kujificha. Na hapo ndipo Mungu alipocheza kwa mwanadamu. Yuda alikuwa ndani, lakini alishangaa. Ukisoma sura inayofuata, Yesu akawaambia hivi, ninashangaa kwa nini Yuda umejazwa roho mbaya ya kumsaliti mwana wa Adamu. Fanya ulilolikusudia. Lazima tujue ushindi unapatikana kwa mtu aliye na Roho Mtakatifu ndani, ambaye anatembea ndani. Biblia inasema wazi, maana tunapozungumza habari za kuokoka, maana yake ni kuufisha mwili tulionao, mwili ambao hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Hebu ngoja nikupatie kifungu kingine. Ngoja nikwambie, mtu ambaye hana Roho Mtakatifu wala hajaokoka, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari mmoja tu wa 14, anajulikanaje? Anasemaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
basi mwanadamu wa tabia ya asili
Mwanadamu ambaye Tabia ya asili,
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
huwa hapokei mambo ya kiroho. Hata ungefundishaje, hapokei mambo ya kiroho. Kama umeokoka kweli, utakwenda kufunga kanisa la mtu asiabudu? Sio kweli. Kwa macho unaweza kuwatazama vizuri sana, lakini kama umeokoka utapiga mke. Kama umeokoka wewe mama, utaacha familia yako uende kuzimu kwa ajili ya fedha. Kama ni binti, utajiuza kwenye madanguro, utajiuza kweli uliokoka na unafundishwa kila siku? Huwezi. Kwanza kijana akikuuliza binti unakaa wapi, unamuuliza maswali ya kutosha. Unaniuliza ili iweje, umetoka wapi, ushindwe shetani. Ukimwambia hivyo anayeyuka. Lakini kama binti unakaa wapi, una shida na mimi. Nasogea na msogea, ninasema ninataka simu yako. Asante sana. Hivi unakaa wapi? Unaanza kujieleza. Cherahani ngo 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 ngo, redio taarifa ya habari utayakuta mwenyewe. Maana mtu ambaye ana asili ya kidunia, ana mwili wa kidunia, ana mawazo ya kidunia, kwake mambo ya Mungu ni upuuzi, hawezi kuyapokea. Na ndio maana unaweza kusikia wanakwambiaje, eti anajifanya ameokoka. Kwani shida ya kuokoka kwangu ni nini? Nakuhusu nini wewe? Anajifanya yeye eti ni mtakatifu sana. Shida yako ni nini? Mimi huwa nawashangaa. Wengine eti wanasema yaani mchungaji Kanunu wapi? Yaani mimi tunamshangaa kama sio mchungaji anakaa, kwa maana mchungaji yani yuko inanihusu nini? Nivae kola kila ninakoenda hili. Yaani watu, yaani sio watu wana tabia gani? Ukipita na ndizi tu tena tatu, amepita na ndizi zake hapa hapa. Shida ni nini? Siku moja nikawa natazama tazama sangala pale zile za kukangwa pale matala pale. Kanikuta mtu mmoja nina tazama tazama, naweka pembeni, naweka na hii. Baadaye mtu mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amen. Umechagua wakubwa. Nikasema akati, nikamwambia na wewe chagua. Sisi bwana tutafanyaje bwana? Ninyi mnalelewa na watu wengi. Sasa kama ninalelewa na watu wengi inakuhusu nini? Na wewe nenda wanaokulea. Tena nilikuwa nataka kuchukua watatu nikaongeza na wanne. Kwa sababu mtu kazi yake ni kufuatilia mambo ya mtu. Mtu wa kimwili anafuatilia mambo yako mchana na usiku, yanamuhusu nini? Na wamo mpaka makanisani, kazi yao kila siku kufuatilia tu, leo amepita wapi, leo amepita wapi, Kanunu alikuwa na nani, Segereti amepita na nani, inakuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo tabia za watu wasio na Kristo. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako, Biblia inasema wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikawa ninaangalia angalia, Paulo akawa analiandikia kanisa la Efeso, vingine ninaviruka na wewe utasoma nyumbani. Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Aliliangalia lile kanisa, akaliangalia lilivyo, akaona watu wa Efeso walivyokuwa wamepoteza mwelekeo. Anasemaje?
Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza.
Yes, nasemaje? Mpaka wa 3.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa
Zamani mlikuwa wafu kwa ya makosa yenu na dhambi zenu.
na dhambi zenu,
Kabla mtu hajaokoka anakuwa amekufa. Mstari wa pili,
ambazo mliziendea
ambazo mlikuwa mnazitenda,
zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
mlikuwa mnafuata kawaida ya ulimwengu huu, lakini
na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga,
mkawa mnafuata ile uwezo wa anga, yani shetani na mamlaka yake,
roho yule atendaye kazi sasa
roho yule atendaye kazi sasa katika wale wana wa kuasi ambao zamani sisi na mimi tulienenda katikati yao.
katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katika yao.
Unaona anavyofafanua, ambao ndani yao kila mmoja amepitia mambo ambayo ni mabaya ya kumchukiza Mungu, lakini kwa neema ya Mungu ukaokoka. Na kuokoka kwako ni bahati, ni kama kuchukua dhahabu ambayo hukutegemea. Kuokoka inasema ni neema ya Mungu. Kama ni neema ya Mungu, tunahitaji kuishikilia sana na kuing'ang'ania sana. Ndio sababu mimi wanasema ninaporukaruka wala usipate shida. Ndio sababu Yesu ilibidi afanyiwe kitu kuondolewa mwili wa kidunia. Soma ile Mathayo, nakwenda haraka kweli. Mathayo 3. Mathayo 3 mstari wa 16 na 17. Tunakwenda haraka. Hiki ndicho kilimfanya Yesu abatizwe. Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa hahitaji kubatizwa, lakini ngoja nitakueleza sababu yake. 3:16 na 17.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu alipomaliza kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara anatoka, anapanda kutoka majini, tazama mbingu zikafunguka.
na tazama, mbingu zikamfunukia,
Halafu
akamwona Roho wa Mungu
akaona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa akija juu yake.
akishuka kama hua akija juu yake.
Ndipo kukatokea nini?
Na tazama, sauti kutoka mbinguni
Na tazama, sauti mara ya kwanza Yesu kuisikia kutoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa, Mungu hakusema kitu. Yesu ameendelea kukua, hakusema kitu, kwa sababu alikuwa na mwili aliyouchukua kwa Mariamu, mwili wa kidunia, mwili wa dhambi, mwili wa hasira, mwili usio na tumaini. Na ndio sababu akaamka akatembea kwenda kwa Yohana. Biblia inasema akaingia ndani ya maji. Yohana akataka kukataa kumbatiza Yesu, akamwambia sitaki ukatae, nibatize nitimize haki yangu. Biblia inasema Yohana akakubali, akambatiza. Wakati anapanda kutoka majini, ndipo ikasikika sauti inayosema, huyu sasa ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa na yeye. Ndio maana Wabaptisti tunabatiza kwa maji mengi. Tunafanya hivyo kufanya nini? Mtu anaposimama anasema ya kwamba mimi Cosmas Bunzali Kanunu nimempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake anavua ule mwili kwa imani. Si kama mmenielewa? Anaingia ndani ya maji, maana yake anakwenda kuzika utu wa kale. Sasa mimi sijui ubatizo mwingine, ninajua ubatizo wa Yesu. Wengine sasa hivi wanabatizwa kwa bendera, wengine kwa moto, wengine kwa fimbo, wengine kwa mkate, wengine kwa keki. Mimi sijui. Ninachojua ni kimoja tu, Yesu alikwenda kuzika utu wa kale kwenye maji. Wakati anatoka amethibitishwa, Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Maana yake hakuigiza. Na wewe ukumbuke, Siku uliposimama ukasema mimi fulani nimeamua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukasema na neno moja gumu sana, na kuomba Mungu ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Maana yake jina lako, mwili wako, mawazo yako, kukaa kwako, tabia zako zilihamishwa kwenye mwili zikawekwa katika ufalme wa Mungu. Wewe si yule ambaye ulikuwa zamani. Ndicho anachowaambia Paulo wa Efeso kwamba zamani mlifanya dhambi sawa, zamani mlitenda vibaya sawa, lakini baada ya kumwamini Yesu Kristo nyinyi hamuwezi tena kutembea katika mambo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinyume chake, siku hizi tunaigiza. Mtu anasimama, mimi fulani fulani, kuanzia leo, na kanuni sasa anamuongoza, sema kuanzia leo, kuanzia leo nimekiri dhambi zangu zote, nifute jina langu, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu, uliandika jina langu, kwenye jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunisamehe. Tunakuzamiza, unatoka jioni kwenye guest, wanaokuona wanakushangaa. Tumemaliza kubatiza, yuko tena kwenye guest anafanya nini? Nguvu yote na maji yote na baridi ile, miguu ya mzee mpaka imekufa ganzi. Mungu atuhurumie tu. Maneno yote tuliyoyasema yamekufa. Ndio sababu sasa Biblia inasema mnaomba wala hampati. Ndio sababu Biblia inasema mwajitabisha wala hamuoni furaha, mwaomba amani wala hakuna nini? Hakuna amani. Kwa sababu yale tunayotamka na yale tunayoyafanya ni vitu viwili tofauti. Lakini kama tungejua ya kwamba sisi tumeokolewa na Roho wa Mungu amekuja, siku ile nilipokiri amekaa ndani yangu, Mungu akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Oh, hakuna vizuizi ambavyo vingesimama mbele yetu. Ndio maana Yesu alijaribiwa katika mambo yote, lakini Biblia inasema wala hakutenda dhambi wala hakushindwa. Biblia inasema kulikuwa na vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, ambao Biblia inasema Mungu alipendezwa na maisha yao, akapendezwa na kukaa kwao, akapendezwa na imani yake. Biblia inaniambia siku moja Nebukadneza akajichanganya, akawakamata, akamwambia mnaliona tanuru la moto? Akasema ndio. Msipomwabudu Mungu wangu nitawatupa humu. Shadraka, Meshaki na Abednego walisemaje? Sisi hatuwezi kujichanganya. Kama ni ule mwili tumeshakauacha, yale matendo ya zamani tumeshakauacha. Mungu wetu, soma vizuri Danieli 3, Mungu wetu tunayemtumikia, tuliye ndani yake, atatuokoa na tanuru la moto. Akasema mnasemaje? Mungu wetu tunayemwamini, tunayemtumikia atatuokoa na tanuru la moto. Rudia tena. Akasimama Shadraka mara ya tatu, Mungu wetu tunayemwamini na kumtumikia atatuokoa na tanuru la moto. Wakasema wanatuchezea, kamateni. Wakakamatwa wakatupwa ndani. Nebukadneza akaenda kulala. Alfajiri na mapema akaamka, alishangaa. Alipoenda anaenda kutazama maiti, akatazame majivu ya watu wa Mungu wanaomtegemea Mungu, waliobadilisha maisha yao. Alipolitazama tanuru, moto unaishia ishia, akashangaa, akamwona Shadraka na Meshaki wanaimba wimbo, lazima lazima tushinde, sababu Nyingi sana imekamilika. Akashangaa, nani anayeimba huyo? Akamsikia Shadraka anasema nayaweza, nayaweza. Hey! Baadaye walipotazama vizuri wakaona mtu mwingine, yeye ana mabawa, anawapungia, anawakumbatia, akawaita mawaziri. Akasema njoni, njoni, njoni leo cha kushangaza. Mlitupa watu wangapi kwenye tanuru la moto? Wanasema baba, tulitupa watatu. Mbona mimi naona wanne? Tena wanacheza, mbona wanaimba, lazima tushinde. Mbona wanasema sababu tunayo. Jamani, wanasema hata nguo zao hazijachakaa. Nebukadneza akapaza sauti yake, Shadraka, Meshaka na Abednego, hebu tokeni huku nje. Nebukadneza anategemea atatoka na yule wanne. Baada ya Shadraka, Meshaka na Abednego kutoka kwenye tanuru, yule wanne akaenda mbinguni. Roho wa Mungu aliyekuwa katikati yao akarudi kwenye makao yake. Na ndio maana tunasema mtu aliye na Yesu lazima amini ya kwamba mimi nitashinda vizuizi vyote, kwa sababu aliye pamoja nami, aliye ndani yangu, ana uwezo wa kunishindia. Kwa sababu hajakuacha bado. Utaingia kwenye mateso, ataingia pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata ukifika mahali umeingia watu wanakudharau, Yesu atakuja atakupanguza machozi, atasema pole mwanangu, niko pamoja na wewe. Utaingia kwenye shida, watu wanasema huyu anakufa mwaka huu, wanakuona unaendelea lazima unamshangilia Bwana kwa sababu aliye ndani yako ana uwezo. Kupigia Mungu makofi na vigelegele vya nguvu. Yes. Unaogopa nini? Kama unajichanganya ni wewe tu. Zako tumeshakatoka. Hivi wakati naokoka ukawa nasema aona dini za wazungu wazungu hawa zimewachanganya. Unaona siku hizi amekuwa kama mwehu, ameacha na kazi. Nilikuwa nafanya kazi chuo cha maendeleo ya wananchi Sengerema. Si huwa wanarogwa. Eti kuokoka ni kurogwa. Nikaenda siku moja kwa mkuu wangu wa chuo Dr. Msheko, akaniambia hivi, nikamwandikia barua, naacha kazi kwa hiari yangu mimi mwenyewe bila kulazimishwa. Akaniambia alikuwa Mhaya wa Bukoba, unasemaje? Hii barua ni ya kwako? Nikasema ya kwangu ndio. Umeamua kuacha? Nikasema ndio. Kazi ndio. Aliniambia tu sibaya sana. Akaniambia hivi, utaishije matoto yenyewe umezaa kama mafiga? Na kweli nilikuwa nimewapiga dabu. Deus akiwa hapa, Leonard yuko hapa, Salome hapa, Lesuta hapo, nani hapo, nilikuwa nawapiga dabu mwaka mmoja, Juliana mimba ya pili, mwaka wa tatu. Kwa akili ya kibinadamu ningefikiri vizuri kweli. Maana nikiwatazama Deus alipozaliwa 77, hapo tena 78, 79 mtoto, halafu 79, 81 mtoto, Denatus sijui nini mtoto. Ukiwaangalia ni kama mafiga kweli. Niwapiga dabu. Akaniambia una akili timamu, nenda ukafikirie vizuri, nakupa wiki moja. Nikaenda ile wiki moja, nikarudi na msimamo ule ule. Na kilichonichukiza kuacha kabisa ni kunilazimisha kuwa kwenye ofisi ya bia. Usiku ninakesha, ninatoa bia, mtunza store, mtunza mahesabu, na wako walevi wengine wanakwenda kufanya uzinzi huko kwenye mabweni, mabinti, napeleka watu eti kwenda kulala, hawajaoa, wamelewa bia, wanakuja linanivuta linaniambia wapi wapi gesti, na yapeleka gesti, yamelewa. Nikasema kaa nimeokoka.
Niache kazi, siwezi kukaa hivyo. Mungu atanisaidia, Mungu ataniinua. Ilichekwa, ilikuja gari saa 9 mchana la serikali Isuzu, nikahamishwa vitu vyote. Na ubaya wa wakati ule nilipewa nyumba ya serikali ina kila kitu, kabati humo humo, sijui vitanda humo humo, sahani humo humo. Sikununua sahani, nilitoka na mikono na watoto, nikaenda kufugwa kwa mzee wa kanisa kama kuku. Faustini Shing'ombe, fika Sengerema uliza. Lakini Bwana hakuniacha katika jina la Yesu. Nikaamini ya kwamba mimi nitashinda tu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Ninakumbuka sana David Wilson alikuwa anaishi Bukoba. Siku moja akaenda Mwanza akamchukua Rick Owen, ni wakaniletea baskeli. Wakati ule nafundisha kwaya, mwalimu wa kwaya. Baskeli ile huwa naikumbuka, ilikuwa imeandikwa Omega. Na Omega kwenye Biblia ni mwisho. Aliponiletea zilikuwa zinafanana na Phoenix. Nikatafasiri, hapa ndio mwisho wa mateso yangu. Na kweli tangu pale mwisho wa mateso. Mara sasa nikaanza nilikuwa sijapanda ndege, nikapanda ndege. Mara Kenya, nilikuwa sijaenda wapi, mara Limuru, mara niende kusoma wapi, mara nipelekwe Malawi, mara niende Zambia. Akawa ananiona tu yule aliyenicheka, hii ninatengua tu. Mama naye anazidi kunyenyekea. Ngoja tuzeeke. Yesu anaweza kukutoa mahali popote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama alinitoa mimi, na wewe utatoka tu kwa jina la Yesu. Ndio. Una shida gani? Nawaambia hawa. Mnakata tamaa mapema mno. Hata unakuwa unalia tu. Tunashindwa hata tuombe nini. Siku moja tulikuwa tunaombea hapa mtu. Tunaomba na Mungu, una shida gani? Una shida gani? Maana ngoja niachane na huyu aliye kwanza. Utakapoisha uchungu atanieleza. Alilia we. Amemaliza kulia. Nikamuuliza shida yako ni nini binti yangu? Nilikuwa nimeolewa lakini mwanaume ameamua kuniacha na nina mimba. Pamoja na kwamba alikuwa mlevi, lakini basi tu, basi tu. Sasa mlevi ameondoka, unalia. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kusema asante Bwana Yesu, umeniondolea karaha. Kwani mimba ni ya nani? Si ni ya kwako? Mungu anajua atawatunzaje watoto. Mimi watoto wote mbona walisoma? Wote wote, mpaka sasa wengine ni madokta, wengine walimu, wengine maaskari polisi, akina Lesuto wako Kwimba, wengine wako wapi, wengine Kahama. Sasa nimetawanya kila mahali. Nikichoka naanza kutembelea, nikifika kwenye nyumba nakaa. Nikichoka nasema wewe ulete 100,000 na wewe 100,000 na wewe 100,000. Aliyenicheka sijui hata historia yake, alikufa akiwa mlevi. Wewe je? Mungu yuko pamoja na wewe, usihofu wala usiogope. Na kutia moyo sana, wewe ni mshindi. Tukiomba kitu hapa Alhamisi, ukitoka amini kwamba nimetoka moja kwa moja. Mimi nashangaa sana, unajua mtumishi huyu anaomba sana hapa. Kwa kweli tunaomba. Maana mpaka anakuja ofisini analala. Unampuana hivi, mtoto wangu tulia mchungaji. Sauti imekwenda. Zamani alikuwa anakaa huko akimaliza maombi. Siku hizi mwisho anaenda kulala kule. Maana amechoka. Amehamisha mizigo ya watu. Sasa mnaohamishiwa mizigo hamtaki kuiacha. Tumehamisha Alhamisi na Alhamisi unakuja naye. Tutamaliza lini sasa? Hata wanaoleta simenti wakipakua hapa mjini, gari linabaki tupu. Sasa hivi tunapakua, tunatoa ukahaba, tunatoa uchawi, tunatoa laana, tunatoa hasira Alhamisi. Halafu unaniambia Alhamisi, kwa kweli mliponiombea, lakini naona laana zinanifuatilia. Ishozekeleza anasema leo ni hubiri gani? Namuombea sasa, Baba, katika jina la Yesu, mtie nguvu mtumishi wako, mpe neno la kusema.
Anasema ngoja leo nikuatie moyo tu. Wanaotiwa moyo hawapo. Anahubiri, jipeni moyo, mtashinda. Anasema tu mchungaji, tushinde kabisa kama mimi. Mnashinda gani? Unaanza kuniorodheshea. Dada yangu alikuwa hajaolewa, dada yangu aliolewa akaachwa, na yule aliyenifuata akaolewa. Hao walikuwa wao, wewe ni mtu mwingine. Mbona mimi ukifika nyumbani wengine wana mateso, mimi nilitoka, nilipotoka nikaamini kutoka na nikatoka kweli, na mpaka leo ninapokushuhudia ninajua aliyeniokoa ni Yesu mwana wa Mungu, akaniweka hai. Huyo ndiye aliyebariki na tumbo langu na watoto wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa nimalize kwa maneno haya. Inawezekana kabisa, au tusome kifungu gani kingine? Mpaka unamaliza hata kifungu cha kusema. Soma sasa Luka 4. Soma Luka 4, tumalizie na Luka 4 mstari wa 18. Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Yesu anaongea nini? Alipoingia kwenye sinagogi, Yesu anaongea nini? Uanze labda na 17 au na 16 hivi. Anza na mstari wa 17 mpaka 18. Soma tukamalize na kumaliza kabisa. Na leo tunataka tumuombe Mungu saa 7 kamili, sina shida, na Mungu awabariki sana. Yes. Soma, anza na 16.
Luka sura ya 4 mstari wa 16.
Yes.
Akaenda Nazareti,
Alienda Nazareti Yesu, mahali alipozaliwa na kulelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi
aliingia katika sinagogi kama tulivyoingia leo hivi.
kama ilivyokuwa desturi yake,
Na Yesu desturi yake ilikuwa ni kuabudu, hakuacha ibada.
akasimama ili asome.
Sasa akasimama ili asome Yesu.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa kitabu cha nabii Isaya.
akakifungua chuo,
Yesu alipopewa kitabu cha nabii Isaya kinaitwa chuo, akakifungua.
akatafuta mahali palipoandikwa,
Akatafuta mahali palipoandikwa.
Roho ya Bwana yu juu yangu,
Hebu tulia kwanza. Akatafuta mahali palipoandikwa nini? Habari zake mwenyewe. Akatafuta sehemu ambayo atajitaja yeye mwenyewe. Mahali paliandikwaje? Roho wa nani?
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Anawaambia Roho wa Bwana yuko juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
mimi nimetiwa mafuta
kuwahubiria maskini habari njema.
niwahubirie wale masikini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa
Mimi nimetumwa kuwatangazia wale waliofungwa na mapepo na majini ya kila aina kufunguliwa kwao, na wale vipofu wasioona, wapofu wa kiroho, wapofu ya macho, wapofu wa kila aina wafanye nini?
kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Wapate kuona tena.
kuwaacha huru
Na wale ambao wameteswa waachwe huru, waliotengwa na ndugu zao.
waliosetwa.
Sasa kama Yesu amekuja kufanya hicho, wewe umefungwa na nini? Wewe umetekwa na nini? Wewe umezungukwa na nini? Je, unaamini kwamba kwa nguvu za Roho Mtakatifu unaweza kushinda? Je, unaamini ya kwamba hakuna lisilowezekana kwako? Je, unaamini kwamba una nguvu ya kusema kitu na kikatendeka? Tunapoenda kuomba leo, omba maombi ya Yesu. Sema, Roho wa Mungu yuko juu yangu. Roho wa Mungu yuko juu yangu. Mimi niko hapa kumwakilisha Yesu. Lazima tushinde tu. Lazima tushinde tu. Sababu tunayo. Ni sababu gani? Yesu hawezi kushindwa na nguvu za giza. Yesu hawezi kuzuiwa na kitu chochote. Vizuizi vyote vilivyokuzunguka, vizuizi vya ndugu, vizuizi vya magonjwa vitoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama mahali ulipo. Kijito cha